Ziara hii ni muhimu kwa sababu itaimarisha mashirikiano tuliyonayo sana kati ya Egypt na Tanzania, na kwamba tunategemea waziri mkuu atatembelea maeneo hasa ya kilimo, atatembelea kuona mji mpya ambao wenzetu wanajenga kama vile sisi tunavyojenga Dodoma na wao wanajenga hapa kwao. Tutatembelea kwenye Egypt City, tutatembelea pia mji wa viwanda vya ngozi, atapata nafasi hiyo, lakini pia atatembelea Suez Canal kuona wanaita Suez Canal Economic Zone.
Itafufua mahusiano mazuri sana kati ya nchi yetu na nchi ya Misri, lakini mahusiano hayo hasa tunategemea katika nyanja zifuatazo. Kwenye eneo la kilimo tunategemea mabadiliko makubwa sana, kwa sababu wenzetu wamefanya vizuri sana kwenye kilimo, hasa katika kilimo cha umwagiliaji. Kama mnavyojua kwamba Misri iko jangwani na wanategemea sana mto Nile, lakini wamefanya vizuri sana na idadi ya watu ni kubwa, lakini wana uwezo wa kuilisha hiyo nchi yote nzima. Kwa hiyo tunategemea sasa tujifunze mambo mengi wanavyofanya kilimo cha umwagiliaji, lakini pia walivyoboresha kilimo na teknolojia ambazo wanazitumia. Tuna imani katika ushirikiano wetu kati ya nchi hii na Tanzania, basi itatusaidia sana katika kuweza kuinua kilimo chetu cha Watanzania kule nyumbani. Kwa hiyo hili ni eneo moja ambalo tunaitegemea sana. Lakini jambo la pili, tunategemea kwamba wenzetu wamefanya vizuri sana katika viwanda vya kuongeza thamani ya mazao, yani agro industries, wamefanya vizuri sana, na pia katika kilimo cha vitalu nyumba, yani greenhouses, wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutajifunza mengi, lakini pia tutaona kwamba ni teknolojia gani, ni mfumo gani tunaweza kuuhamisha kutoka huku tukaenda kupeleka kule nyumbani.